Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, maendeleo ya miundombinu, kumekuwa na ongezeko la watu katika maeneo yetu. Wageni wanakuja katika maeneo tunayokalia, lakini sasa lazima wageni wale watambuliwe, lazima wageni wale tuwajue wametoka wapi, wamekuja kwa malengo gani, wanakaa na sisi kwa muda gani, ili wale ambao ni wahalifu tuweze kuwabaini na kuweza kuwachukulia hatua za kisheria. Lakini pili, ili tujiwekee kinga, uhalifu usije ukatudhuru kwa kuwatambua wale ambao ni wageni, kwa sababu wageni kweli ni watu wazuri, lakini miongoni mwao wanaweza wakajiungamanisha na wahalifu.
Naitwa Ibrahim Dauhaji, inchaji askari jamii Jambiani. Nachowashauri askari jamii au jeshi la polisi kwa ujumla liwe karibu na askari jamii, kwa sababu sisi ni kama chawa, tunaingia ndani ambako hawafiki. Sasa wakiwa karibu na sisi watapata zile changamoto na kuzifanyia kazi vizuri.
Ripoti mapema tunapata kuchukua hatua stahiki za yule muhanga. Moja ni kumpatia P3 na kumpeleka hospitali kufanyiwa uchunguzi. Katika kufanyiwa uchunguzi si tu kwamba anaangaliwa kwamba huyu mtu kaingiliwa hakuingiliwa, lakini jambo jingine ni kwamba kama aliingiliwa anapata kuchomwa shindano ya kinga ya masaa 72. Kwa hiyo kinga ile inamsaidia yeye yule mtoto au muhanga wetu asipate maradhi ambukizi ambapo kutokana na yule mtu ambaye kamfanyia yale makosa ya udhalilishaji. Hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, wakiripoti mapema wanatuwezesha sisi kuweza kuwakamata watuhumiwa. Kwa sababu wakichelewa maana yake inawezekana mtuhumiwa akapata taarifa akawahi kukimbia. Alafu baadaye tutakuwa tunaye muhanga, lakini mtuhumiwa aliyofanya kosa lile hatumpati. Lakini jingine katika faida hiyo ni kupata ushahidi, yani kukushanya ule ushahidi, kwa sababu kama unafahamu wakati mwingine kama yule mtu kabakwa leo akiripotiwa kwa muda ule ule, maana yake kuna vitu pengine yule mtu kama kamwachia pale, tutakuwa tunavyo vile vitu vinatusaidia katika ushahidi wetu.